Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumekutana na White Mapesa miongoni mwa mashabiki wa Young Africa kindakindaki, nataka nizungumze naye mara baada ya kutamatika huu mchezo. White, mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Niko vizuri, niko bien na furaha tele kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitegemea juu ya timu yangu wamekionyesha. Unajua mara nyingi sana Yanga imekuwa na uwezo ambao wengi sana walikuwa hawajui kiini chake ni nini. Ndio maana uliona tulipotanguliwa magoli 2-1 tukaonyesha uwezo kwamba Yanga ina ukubwa wa namna gani na jinsi tulivyokuwa na wachezaji wakubwa. Ndio hiki ambacho kimeenda kudhihirika.
Wengi wanafahamu kwamba Yanga ina uwezo, lakini kiini chake ni nini? Umezungumza kitu ambacho bado sijakielewa, unaenda kumaanisha nini?
Kiini chake ni wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri ambao tulifanya akiwepo Engineer Hersi kama alisimama kama scout mkubwa, ndo aliweza kuchagua machaguo mazuri. Hiki ndio hicho kiini cha Yanga Africa. Tumechagua machaguo mazuri ambayo wachezaji wanaweza wakabadilisha matokeo kwa muda wowote. Angalia tuliweza kuongozwa kwa 2-1, lakini wachezaji wakashusha pressure, wakashusha mashabiki pressure, wakasema tucheze mpira ili tuweze kuonyesha uwezo. Angalia mpira ambao umeenda kuchezwa, Aziz Ki kaonyesha uwezo mkubwa sana pamoja na wachezaji wote ambao walikuwa wanashirikiana nao. Ndio hicho kiini kikubwa ambacho cha Yanga Africa kinachosababisha sisi mashabiki na wanachama kuwa jeuri, kwa sababu tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza wakabadilisha matokeo kwa muda wote.
Tunaizungumzia dakika 90 ambazo tayari zimekwisha tamatika na ushindi wa mabao 3-2 ndio ambao mmeondoka nao leo wana Young Africa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hebu tuzungumzie mchezo huu ulikuwa ni wa aina gani kwa upande wenu?
Kwanza mchezo ulikuwa kwa upande kama ni kisasi fulani, kwa sababu Azam wamekuwa wateja wetu.
Ulikuwa kisasi?
Ndio, Azam wamekuwa wateja wetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanataka kufuta ule uteja ili waweze kudhihirisha kwamba wana timu bora, na pia walikuwa wanatafuta ni wapi kila siku wanapokosea. Kwa hiyo walikuja kwetu kama kisasi, lakini pia ukiangalia ndani ya mchezaji mmoja mmoja ndani yake, ukiangalia Feisal naye pia alikuwa ana kama kisasi fulani cha juu ya mashabiki na timu ya Yanga kwa jinsi alivyoachachwa, lakini ni mshauri tu, yule ni mdogo wangu na pia ni mchezaji.
Jinsi alivyoachwa.
Sio tu jinsi alivyoachwa na jinsi alivyokuwa akitaka kuondoka bila utaratibu. Ndio hiki alikuwa anataka kudhihirisha kwamba yeye ni alikuwa mchezaji mkubwa Yanga na ameenda Azam. Kwa hiyo alitaka naye pia kudhihirisha kwamba alikuwa mchezaji mkubwa. Ni mshauri tu mdogo wangu kwamba kitu ambacho anaenda kukifanya anaweza akawa anapotea kisoka bila kujielewa, kwa sababu timu inapoenda kukutana Yanga na Azam, yeye hachezi na Yanga kama timu, anacheza na mashabiki, anacheza na kila kitu. Angalia Prince Dube alipofunga penalty, yeye akawa anaonyesha ishara kwamba imeisha, imeisha. Na kati ni mchezaji ambaye tumemlea mikononi, alitakiwa kama kuomba radhi aombe radhi au aonyeshe kitu fulani ambacho kwa ustaarabu kwamba anaonyesha shukrani, lakini yeye alikuwa anaonyesha kwamba mechi imefanyaje, imeisha. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja alikuwa anaonyesha kwamba ana dukuduku na hapendi kitu kama hicho. Sisi kama mashabiki wa kwake tunaoangalia mpira, hatuangalii kwamba kahamia Azam au katoka wapi au ataenda kucheza wapi. Tunaangalia kipaji ambacho kipo nchini Tanzania. Ndio maana tulimuita Zanzibar Fans kwamba ni mchezaji mzuri ambaye tulikuwa tunamtegemea, lakini kwa tabia zake mbovu ambazo anazidi kuonyesha kwa wapenzi wa soka ni ujinga fulani ambao unazidi kuendelea, atazidi kupromoka kiwango then atapotea kwenye soka. Angalia wanaoheshimu kama akina Mudathir Yahya na wachezaji wengine wadogo, lakini wanafanya kitu kizuri kama Clement Mzize leo kakosa nafasi za wazi kabisa, lakini kama angekuwa mtu wa kutukanwa angekuwa anatukana sana. Lakini
shida nini hapo hapo kwa Mzize? Shida nini?
Nilitangulia kusema mara kwanza, huyu bado tunamtengeneza ili aweze kusimama. Confidence ndio kinachomsumbua. Ana uwezo wa kila namna. Angalia vazi alilovaa kwa namba 9 ambaye ilikuwa imeondoka ya Fiston Kalala Mayele, ndio hicho kinachomsumbua. Lakini ni mchezaji mzuri na ni tegemeo la Watanzania. Tukiendelea kukikuza hiki kipaji kitakuwa mchezaji mzuri zaidi na zaidi na zaidi, kama walivyofanyika kama Feitoto aliyetoka Yanga na wengine wachezaji wadogodogo ambao wametoka wakawa wanaonyesha kiwango kikubwa tuliowaamini kama akina Mudathir Yahya.
Unahisi bado anahitaji muda zaidi Mzize wa kujijenga na akiwa kama ni mchezaji tegemezi katika timu kubwa ambayo mna maono makubwa ya kufanya vizuri katika michuano mbalimbali?
Anahitaji muda na pia wanachama na wenzangu mashabiki tuendelee kumpa support ili aweze kusimama, kwa sababu kama kocha anaweza kuona kwamba ana kitu fulani, kwa nini sisi tusione? Ameweza kuanza mpaka zimefika karibu dakika 90 ndio anakuja kutolewa, bado dakika 4 tu. Kwa hiyo kocha anajua kabisa huyu ana uwezo fulani ambao anaweza kuendeleza. Angalia mechi za kimataifa.
Taifa ameweza kufanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi bado ni confidence tu, anatakiwa ajengewe confidence hata kama ikiwapo vipi, ili waweze kumwanzisha na aweze kuzoea na nafasi itakuwa sawa, ataenda kukaa level na tutapata mfungaji bora ambaye atalitumikia taifa na ataitumikia Yanga. Ukizungumzia striker force kama yule sasa hivi hamna, bali tunamsimamisha yeye. Ndio maana unaona hata kwenye mechi ya taifa bado anaitwa na anasimama.
White Mapesa, sasa hivi kilichobaki ni faida ya mchezo mmoja ambao mtani wenu Simba ameubakisha ili kuweza kupindua hii meza ambayo sasa hivi usawa uliopo kati yenu na wao. Unawaambia nini?
Sisi ni bingwa, moja ni bingwa, lakini mechi ambayo inaenda kuchezwa tarehe 5 tutaenda kuchukua pointi pale. Baada ya kuchukua pointi tutakuwa tumezidiwa magoli, tutarudi kileleni. Sisi ni bingwa, yani mechi tuliyopoteza kwa EF ni kitu kidogo sana ambacho sisi hatukiwazii. Ndio maana uliona timu bado ina morali ile ile, mashabiki wana morali ile ile, waliona kama kitu ni cha kawaida tu, lakini niwadhihirishie kwamba hizi mechi ambazo tunazo tatu kwa sasa hivi tunaenda kumfuata Singida, tunacheza na Simba, lakini baada ya hapo tutavuna pointi kwa Simba tarehe 5. Baada ya hapo tutamaliza shughuli, tutakuwa tuko sawa. Kwangu mimi nimpongeze sana kocha mkuu kwa hiki kitu ambacho ameweza kukionyesha kwetu kwa upande wa mashabiki kuamini wachezaji na kuanza kucheza vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.